Hello, karibu kwenye mfumo mpya wa kuangalia ufaulu wa shule zote darasa la saba mkoa wa Arusha. Kwa hivyo hii system itakuwa ni mfumo ambao utakuonesha ufaulu wa shule zote zilizopo Arusha kuanzia shule ya kwanza mpaka ya mwisho. Haijachagua shule 10 bora, 20 bora. Wewe mwenyewe ndio utakuja hapo utachagua, utasema maybe nataka 25 bora, itakuletea shule 25 hadi namba 25. Utasema maybe nataka 50 bora, itakuletea shule darasa la saba 1 mpaka 50. Hapa utaona hadi 50. Utasema labda nataka mpaka 100, itakuletea pia mpaka 100, 100 bora. Utaona hapa mpaka namba 100 hii hapa. Kwa hivyo huu ni mfumo wa kuangalia shule bora zilizopo mkoa wa Arusha, na shule zipo za private na government zote kwa pamoja. Lakini nini kinasababisha kujua ni bora au sio bora? Haya ni matokeo ya NECTA, ni NECTA results 2022. Kwa hivyo ni matokeo ya 2022 results. Kwa hivyo tumeangalia wastani wa shule, na huu wastani ndio ukapima kama hii shule itapangwa kuwa ya kwanza au itapangwa kuwa ya mwisho. Kwa hivyo tukasema yenye wastani mkubwa zaidi ndio itakao kuwa ya kwanza, na yenye wastani mdogo ndio itakao kuwa itaendelea huko. Kwa hivyo ya kingine, yawezekana ukatumia mfumo huu ukaangalia maybe kuanzia nafasi ya mwisho, ukaja ukakliki hichi ki up, ukasema nataka niangalie kuanzia nafasi ya mwisho na kuendelea. Kwa hivyo itakuletea. Kwa hivyo labda nataka shule, labda ukasema shule fulani na shule fulani, maybe tuseme shule ya Kaloleni Primary School. Kwa hivyo hii ni Kaloleni Primary School. Kuna nyingine iko Meru, kuna nyingine iko Arusha. Kwa hivyo tutasema kwamba iliyopo Meru na Arusha ipi ilifaulu sana maybe, na ipi ilikuwa ya ngapi na ipi ilikuwa ya ngapi. Kwa hivyo utaona maybe iliyopo Meru ilikuwa ni ya 400 na iliyopo Arusha mjini ilikuwa ya 200. Kwa hivyo maybe ukasema unataka kushindanisha maybe shule ya Uhuru na shule ya Levolosi, unaweza ukasema maybe Uhuru, utaona Uhuru Peak, kuna Uhuru Peak ambayo ni private, pia kuna Uhuru Primary School ambayo ilikuwa 200. Maybe nataka niangalie Levolosi, kama Uhuru ilikuwa 200, maybe Levolosi ilikuwa ya ngapi? Kwa hivyo Levolosi utaona hapo ilikuwa ya 187. Kwa hivyo Levolosi imeishinda Uhuru. Kwa hivyo labda shule gani na gani, shule za government maybe utakuwa unazishindanisha shule za private, utakuwa unakuja una search hapa na utaona ipi ilikuwa ya kwanza, ipi ilikuwa ya mwisho. Na hata kama unajua tu jina la shule unaweza ukaingiza hapo, utajua ilikuwa ya ngapi, utailinganisha na shule ambayo ulikuwa unaifikiria, nayo utaangalia ilikuwa ya ngapi. Kwa hivyo huu ni mfumo ambao umekamilika na utaweza kuutumia kuangalia matokeo kwa ujumla, data zote za matokeo ya shule ya darasa la saba, ipi ilikuwa ya kwanza mpaka ipi ilikuwa ya mwisho kwenye mkoa wa Arusha, kama nilivyokuonyesha hapa ni mkoa wa Arusha. Lakini hatujaishia hapo, nitakuja nitaweka mkoa wa Dar es Salaam, Mbeya, nitaweka mkoa wa Mwanza, nitaweka mikoa yote Tanzania. Tutaweka kwa ndani ya huu mfumo, tutaweka list ya kuanzia shule ya kwanza ya primary mpaka shule ya mwisho. Sio ndani ya hii, tutaweza tukaweka linki nyingine hapa chini ambayo itakuwezesha kwenda kwenye shule za mikoa mingine ya Dar, Arusha, Mwanza, Mbeya. Na kwa kutumia mfumo huu itakuwa tayari tumesharahisisha kabisa uwezekano wa kujua shule bora ya primary ambayo unaweza ukasoma unaitaipenda zaidi na zaidi ya ipi. Lakini hatutaishia hapo tu, tutaweka miaka mingine. Hii ni 2022, tutaweka 2021, 2020 na kuendelea. Kwa hivyo sana sana mwingine anaweza akasema hii shule ili labda mwaka huu ndio ilikuwa imefaulu vibaya, ilitoa matokeo vibaya, mwaka mwingine ilikuwa ni vizuri na nini. Inawezekana shule unaoipenda ikawa ni nzuri kweli, kwa sababu usiangalie tu matokeo ya mwaka mmoja, miaka mingine yote inaweza ikakuonesha, ukaangalia at least miaka mitatu mfululizo ndio itakuonesha hii shule ni bora au sio bora ya primary. Kwa hivyo karibuni, huu ndio mfumo ambao nimewatengenezea wa kuangalia matokeo ya shule ya kuanzia ya kwanza ya list ya shule zote zilizopo mkoa wa Arusha, na inakupa ilikuwa ya nafasi ya ngapi na wastani ulipata wangapi. Inawezekana ulikuwa hujui shule ya kwanza mkoa wa Arusha ya primary, hii hapa inaitwa hiyo hapo, na nyingine maybe ya pili ilikuwa ni hii, ya tatu ilikuwa ni hii, ya nne ilikuwa ni hiyo hapo, ya tano ilikuwa ni, utazisoma mwenyewe, sitakuwa natangazia shule hapa kwa nguvu, inawezekana ukazisoma mwenyewe. Na nimeshakufundisha ukitaka 20 bora utakuja hapo, ukitaka 50 bora utakuja hapo, na ukiona hapa 25 na utaona huko chini kwale kwenye system inakuonyesha 25. Wale watakao tumia simu utakuwa una scroll kuja hivi upande wako wa kushoto kuangalia upande wa wastani na upande wa nafasi. Kwa hivyo kwa kutumia mfumo huu tayari tushajua shule ya kwanza mpaka ya mwisho kwenye mkoa wa Arusha kwa shule za primary. Kwa hivyo mnakaribishwa kwenye chaneli yangu na usisahau kusubscribe. Ninavyoendelea kuweka mikoa mingine usipitwe. Nitaweka mkoa wa Dar es Salaam, nitaweka mkoa wa Pwani, nitaweka Morogoro, nitaweka Mbeya, nitaweka Mwanza, nitaweka Iringa, yote itakuwepo shule za primary. Kwa hivyo msisahau kusubscribe, msije mkapitwa na chance ya kujua na kupata data kama hizi kwa wakati. Kwa hivyo karibuni kwenye page zangu, na hizi page zitakuwepo hapa. Usiache kuingia kwenye page ukasema maybe mwingine kaingia. Unaweza ukaingia ukakaa kwa muda unaotaka, ukatafuta, ukafanya uchunguzi wako, research yako, na ukamaliza research yako na ukatoka ukafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hivyo karibuni. Na kuwa na data maana yake ni kuweza kufanya maamuzi ambayo yanaendana na zile data au yanaendana na maamuzi yako, au utalinganisha au maamuzi yako na wastani na au utalinganisha na nafasi au na jina la shule, ni wewe maamuzi yako, au na eneo mahali ilipo Arusha. Inawezekana unataka shule ya Karatu, ukasema Karatu hivi ilikuwa the best. Kwa hivyo ya kwanza ya Karatu shule the best ilikuwa inaitwa Cham Model maybe. Kwa hivyo utasema labda nataka, kwa sababu nipo Karatu, nataka niangalie shule ya primary ambayo nitampeleka mtoto wangu ambao ni nzuri. Kwa hivyo shule ya primary nzuri kwa Karatu utaziona hapo. Kwa hivyo unaweza ukafanya maamuzi kutokana na eneo, jina la shule, wastani au nafasi ya shule, ni kutokana na wewe maamuzi yako yatakapokutuma. Kwa hivyo usiache kusubscribe. Nitaweka mwaka jana, mwaka 2018, 19 na 20 na 21. Utafanya uchunguzi wako kwa kupitia data na maamuzi utayafanya kwa kupitia data. Sasa sana tunasema ni taarifa. Kwa hivyo karibuni na msiache kusubscribe. Asanteni.